Kwema.
Wewe na matokeo kwanza.
Asante.
Bwana, kwanza umejisikiaje leo kwenye milingoti mitatu kupata nafasi ya kuweza kuanza mbele ya Simba Sports Club?
Najisikia vizuri kwa sababu ni mechi kubwa na mimi nataka nionekane. Kwa hiyo nilisikia vizuri kabisa.
Ugumu ulikuwa wapi leo?
Ugumu ulikuwa kwanza kirudi kimchezo, Simba ni timu kubwa na tuliingia tuliwaheshimu kwa sababu wametuzidi kwa kila kitu. Kwa hiyo tumepambana na matokeo kama alivyotokezea, tumefunga goli moja lakini tumejitahidi, tumepambana kiukweli.
Kuna namna yoyote, kuna kitu umejifunza baada ya kukutana na watu ambao ukifanya kosa moja kuadhibu ni muda wote?
Ndio, nimejifunza umakini, communication, kuongea vitu vingi ambavyo vya mpira ambavyo nimeviona ambavyo sivijui, nimejifunza kutokana na Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa na hamna hata mmoja ambaye alikuwa hajui kama Simba ni timu kubwa. Ametuzidi kila idara, lakini tumepambana na nimeona makosa yangu wapi nimekosea, nitakaa na mwalimu ili nijue wapi nimekosea nipate kurekebisha.
Kila mtu kuna mtu anajifunza kwake, si ndio?
Sahihi.
Na bila shaka naye kuna watu unajifunza kwao.
Sahihi.
Kwenye milingoti mitatu nani anakuvutia?
Kwenye milingoti mitatu ananivutia Djigui Diarra.
Ndaka mishale.
Kabisa. Nikamkubali sana sana zaidi ya sana.
Kweli?
Sana kabisa.
Kuna vitu unakopi kwake?
Uhakika.
Kama nini yani ukiwa kwenye milingoti mitatu unavifanyaga?
Position, kuchezea mpira. Mara nyingi kama umeangalia leo ulikuwa sio mpira kupiga piga sana, kwa hiyo unajifunza vitu vingi kutoka kwa position na kuchezea mpira na vinginevyo, vitu vingi tu vipo ambavyo najifunza kutoka kwa Diarra.
Ukiwa golikipa wa timu kama Mwembe Makumbi, kucheza dhidi ya Simba ambayo ina majina makubwa mbele kina Mutale, ugumu kwa wapi labda?
Ugumu ulikuwa kwanza lazima uwe na confidence mechi kama hii. Kwa hiyo nilipoingia uwanjani nilikuwa na confidence kwa sababu Simba nishawaona na timu kubwa na nimeingia mimi mwenyewe binafsi niliwaheshimu kwa sababu ni timu kubwa. Kwa hiyo niliingia na confidence ya kujiamini lakini pia kufanya nini? Kuwaheshimu. Na ndio maana mechi ilikuwa nyepesi kwa upande wangu. Mistakes zinatokezea kwenye mechi, hamna mkamilifu. Ni kawaida tu inakuwa. Lakini niliingia
Labda mshambuliaji gani alikutisha?
Kwa leo kwa timu nilivyoiona, Ilikuwa ni wapo ambao wachezaji ambao wazuri kina Chasambi.
Kwa Simba.
Lakini timu ilikuwa ya kawaida sana, lakini pamoja na kuwaheshimu ndio nilichosaidia mimi.
Bwana.